Cha moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena buriani. Nakupenda tena sana mwanangu, wewa pekee, akuongoze Rabbana, mema uyaelekee.
Kwa hivyo ndugu yangu wewe kipindi chote ulikuwa wapi?
Nilikuwa niko chuo Dodoma.
Okay.
Ya, nimekuja msibani Mkuranga hapo. Ndo nikaelekezwa kufika huku.
Du. Umetoka mbali. Mbali mpaka umeingia.
Maisha.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salam warahmatullahi wabarakatuh. Safi, safi. Vipi?
Salama.
Safi, mzima, barabara, kwa imara.
Salama. Nashukuru.
Nakuona. Naam.
Karibu, karibu.
Asante Bwana Hila.
Naam.
Nimepata ujumbe wako kwamba uko hapa, kaniambia ndugu yangu hapa, nami nikasema nije kukusikiliza. Karibu, naomba nikusikilize.
Mimi nafikiri nieleze moja kwa moja sababu ya mimi kuja, ili nisiendelee kuwapotezea muda pia. Najua baba yangu, marehemu baba yangu amefanya kazi kwenye kampuni ya marehemu baba yenu kwa miaka mingi tangia ujana wake. Sasa familia imeniagiza mimi nije kujua juu ya mafao yake. Ni hilo tu.
Aha. Haya, sawa, nimekusikia na niseme umekuja kwenye wakati mzuri kwa sababu unavyoongea hivyo na mdogo wangu hapa anasikia. Na hizi ni zama za uwazi na ukweli eh? Sawa, tukiri tu kwamba kweli babako amefanya kazi na baba yetu sisi toka wakiwa wavulana wadogo, vijana wadogo. Na kama unavyojua msiba wa watu wote wawili umetokea ghafla. Hatukutegemea, lakini ndio hivyo, kazi ya Mungu eh. Sasa kuna nikutaarifu kwamba kuna taratibu tunaziweka vizuri, tunaziweka sawa, ili tuweze kuwapatia watu mbalimbali wengine mafao yao pamoja na fao la mzee wako. Kwa hiyo wakati mzuri utakapofika tutakutaarifu ili uje kwa hizo taratibu tafadhali. Na kwa bahati nzuri sasa unayezungumza naye ndo amekuwa MD wa kampuni. Kwa hiyo mambo hakuna kitakachoharibika. Naam.
Nashukuru sana kusikia hivyo.
Naam.
Basi mimi nisiwe mkaaji sana.
Ndio. Sawa.
Niwaache mbaki na siku njema.
Inshallah sawa. Haya, inshallah khata, salamu alaykum.
Shukrani sana. Shukrani.
Karibu sana.
Shukrani sana.
Haya.
Haya, asanteni.
Haya, ufike salama bwana.
Haya, asante.
Haya, inshallah.
Utarudi tena?
Mungu akipenda.
Atakuja kuchukua mpunga.
Kweli.
Amefika kitambo sana.
Amejitahidi, amekaa.
Amekaa sana. Mafoleni tena, mafoleni.
Vipi lakini?
Alhamdulillah khair.
Majukumu yako sawa?
Kila kitu kinaenda.
Asalamu alaykum.
Waalaikum
Alhamdulillah. Naam.
Karibu.
Asante bwana.
Safi, umekuja kumwangalia swaiba wako?
Nimekuja kumwangalia sweba yangu lakini naona pamefungwa hapa.
Siku ya pili sasa hajafungua.
Bwana Musa atakuwa amesafiri.
Na nadhani katika majirani alioaga itakuwa ni mimi peke yangu.
Haya bwana.
Haya, karibu sana.
Haya, asante sana.
Haya.
Sawa. Sasa vipi kuhusu kaka Ziad?
Hayo yote tutajadili. Ziad yuko njiani, atakuja tu hapa. Kamfungulie kwanza mgeni mlango. Enda fungua.
Habari zenu?
Salama sana. Habari.
Habari za Okay.
Salama salama.
Vipi? Mbona ni nyinyi wawili tu?
Da, kaka yetu mkubwa ametoka kidogo na nadhani atakuwa yuko njiani anakuja yeye pamoja na sister.
Lakini eleweni kwamba this is very very important meeting. And what we are going to discuss is very crucial and sensitive issue. Sio kwamba siwezi nikaongea na watu wawili tu, inatakiwa the whole family iwe hapa, iwe included.
Kaka atakuja tu, eh? Atakuja tu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa, shaka ondoa.
You mention only your brother. Lakini several times nimekuwa nikimsikia baba yenu akimtaja mdogo wake, mdogo wake. Mbona sisikii ukimtaja baba mdogo?
Baba mkubwa, baba mdogo pia atakuja, atakuwepo.
Okay.
Yaani sote tutatimia hapo.
Okay, let's wait and see. Lakini siwezi kufanya chochote mpaka watu wote wawe wamekamilika.
Wao wafike. Sawa.
Okay.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh. Vipi, mbona uko hapa sasa hivi?
Nipo naona twali twalia.
Leo si lakini leo si ndio siku ya kusoma wasia wa mzee Mwenye Hija?
Ni kweli, lakini mimi wakati wangu haujafika.
Sasa wakati wako inakuwaje bado? Wakati wewe ndio kiongozi alafu mtaalamu wa mambo ya sheria, inakuwaje unakosekana sasa?
Ni kweli kabisa, lakini kila kitu kwa wakati wake. Kama wataalamu wa lugha walivyosema, inna likulli maqamin maqal wa inna likulli maqalin maqam, yani kila maneno yana sehemu yake na kila sehemu ina maneno yake. Kwa hiyo huwezi kuzungumzia ndoa kwenye msiba wala huwezi kuzungumzia msiba kwenye ndoa.
Kabisa.
Ikifika wakati basi nitakwenda.
Basi mimi nikajua kiungo utakuwepo mchezeshaji, kumbe wakati wachezaji wanaingia uwanjani wewe ndio uko ground ndio kwanza unapasha misuli, sio?
Wakati haujafika.
Basi sawa, mimi ngoja ingie ndani kwanza nifanye mpango wa kurekebisha mambo ya makuraji.
Sawa,
Basi inshallah baadaye.
Tuko kwenye kikao muhimu. Nilitegemea dadangu atakuwa hapa. Yuko wapi?
Dada yako mimi ndio ninayemwakilisha kwa sababu hiki kikao ilikuwa nahitajika awepo, na kwa sababu mimi huwa namwakilisha kwenye vikao vyake vingi, akiridhika basi mimi ndo nakuja kumwakilisha.
Sikiliza,
Naam.
dada yangu ndiye anayestahili kuwa kwenye hichi kikao, na ndio maana naulizia sababu hasa ni ipi ya kukupa wewe uwakilishi.
Sababu ni kwamba yule kwanza ni mke wangu na yeye anajiamini kwamba hii ni ndoa yake ya halali, amehiari mimi nije kumwakilisha, ndo nimekuja kumwakilisha.
Anyway, bwana.
Asante.
Huu ni wasia ambao nimeuandika nikiwa na akili zangu timamu, na huu ni kuhusiana na mali zangu zote ninazomiliki. Kuhusiana na kampuni ya Mwenye Hija Holding Company Limited, itaendelea kuwa chini ya bodi inayoundwa na wanafamilia na utaratibu wake utabaki kama ulivyo. Aliye mkubwa kiumri ndiye anakuwa mwenyekiti wa bodi ambaye ni mdogo wangu Maulid, ambaye pia kiumahususi nampatia share ya 30% na nyingine zitagawanywa kwa kiwango sawa kwa warithi wangu wote.
Upande wa management, yani uongozi, utabaki kwa mwanangu Ahmad mpaka pale bodi itakavyoamua vinginevyo. Katika umiliki wa hisa za kampuni yangu, wasia huu utambue kwamba kwa hiari yangu bila kushurutishwa nampatia rafiki yangu mpendwa Bwana Hafidh Hilali Hamduni 5% ya hisa zote. Hii ni pamoja na kumpatia nyumba 4 katika nyumba 24 ninazomiliki, ukiacha ile aliyokuwa akiishi ambayo kwa wasia huu natamka kumpa zawadi kama zawadi yangu kwake. Mali nyinginezo zilizosalia zitagawanywa kwa warithi wangu wote kulingana na utaratibu utakaoamuliwa kisheria. Mwisho wa wasia huu.
What such a stupid way.
That is very, very, very critical thinking.
Sikiliza. No, mimi siwezi kukubaliana nayo. Anawezaje kumpa marehemu mtu ameshakufa? Unawezaje kumpa mali?
Who knew that the guy is going to die?
Ndugu yetu.
Nobody know. Kwa kifupi na msingi ni kwamba haya yalikuwa ni maamuzi ya baba yenu. Na bahati mbaya au nzuri, yeye alikuwa akidictate, mimi kazi yangu ilikuwa ni kuandika. Nadhani unajua dictation. Wewe ni professor, unajua dictation kwamba mtu kwa Kiswahili chepesi labda ni imla. Yeye anatamka anachotaka kiandikwe. Mimi nilikuwa kazi yangu ni kuandika tu.
I will never ever agree with it. Brother, hii ni mali ya familia. Hatuwezi tukaingiza watu wasiohusika. Na sitakuja kukubaliana nao.
Kukubali au kutokubali ni hiari yako, lakini huu ndio ukweli na haya ndio maamuzi ya baba yenu.
Hebu wewe nani? Si mnasikia mtu anagonga huko? Hebu fungueni. Si nani?
Maongezi yamenoga.
Ngoja tuzungumze ukweli, advocate.
Oh, Yusuf. Niambia, vipi salama? Kwema kabisa. Ah, vipi Yusuf? Salamu alaykum. Bule uko vizuri?
Alhamdulillah.
Sawa sawa. Sawa, vipi mambo yanaendaje?
Jambo limefikia vizuri na ndio maana tumekuja hapa ili tuongee namna itakavyokuwa baada ya kuwawekea mtego wale.
Ni sawa, lakini sasa umekuja muda sio mwafaka sana, manake nina kikao nyeti hapa ndani.
Yaani sisi tutakusubiri mpaka umalize kwa kikao. Maana hili jambo sisi lazima tulimalize leo hii hii.
Kwa kuwa ni kikao na nyinyi watu wenye binadamu wenye fikra zenu, nafikiri naweza mkutusaidia labda ushauri au chochote hapo kwenye kikao. Basi karibuni. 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 Keti.
Huyo naye ni nani?
Swala lake tutazungumza baadaye kidogo. Tuliongea.
Sasa Profesa Ziad na nyote mliopo kwenye kikao hiki. First of all, this document is genuine, kwa maana ni nakala halisi. It is not fake. Kwa maana hiki ni cheti cha ndoa legal. Na kutokana na uthibitisho wa ndugu yake hapa Mr. Maulid, ni kweli baba yenu alikuwa na mke wa pili, kwa maana alikuwa yuko katika polygamy, ndoa ya zaidi ya mke mmoja. Na kwa kuwa hizi ni nyaraka halisi na ni document ya serikali, hatuna sababu ya kuzipinga, sababu hii ni legal document na inatambulika popote itakapokwenda.
Nashukuru sana Mheshimiwa Advocate kwa kutambua hilo.
Sikiliza bwana. Huu moto ndio umeuwasha. Hii document iwe genuine iwe nini sijui fake what, hakuna atakayeweza kuithibitisha zaidi ya mahakama. Wewe sio mahakama bwana, achana nayo. Sio jambo jepesi jepesi, mnaleta madokumenti ya kufeki hapa ili mje muibe mali kwa sababu mnaona mwenyewe ameondoka.
It's okay.
Vitu vinaendeshwa kiujanja ujanja, mnadhania mimi nitavitazama juu kwa juu tu?
Let me remind you something. Mahakama siku zote inafanya kazi na deal na documents. Documents ndio evidence.
Kama evidence zimekamilika hata uende wapi, hii ni legal document.
Ila huyu mzee huyu
Ziadi, huu sio wakati wa kubatizana. Hapa inatakiwa fikra na yani iwepo, nidhamu iwepo katika mazungumzo haya. Unapobwatizana unafanya kitu gani? Na kama ni kosa, sijakosea mimi, kakosea kaka mwenyewe, yani baba yako. Sasa unalaumu mwenyewe kosa gani jamani?
kafanya kosa gani? Kafanya kosa. Wewe mbona umekwenda kupokea hizo mali? Eh? Unapokea mali hizo ni za kwako wewe. Wewe unafaa kurithi kwetu wewe. Mimi ndo mtu mkubwa ndani ya familia hii, na wadogo zangu wako hapa. Unakwendaje kurithi wewe mali?
Kaka yangu ndo kaandika na wakili yule pale. Mimi nilikuwa na kaandika mwanasheria. Ziadi, angalia mimi baba yako ujue. Alikuwa na mwanasheria wake.
Nakwambia wewe na huyu mwenzio mnaishia jela.
Sasa bwana shemeji, tafadhali kidogo. Kwa kuwa yeye peke yake ndiye mtu ambaye aliyekuwa anajua na anathibitisha ukweli juu ya jambo hili lilivyokuwa, uhalisia wake. Mimi nadhani kwa kuwa hayupo, tuache hivyo kuliko tukaanza hapa tena kujadili, tunaanza kufungua tena mjadala mwingine. Nadhani itakuwa haiko sawa. Ni sawa na mtu ambaye anakwenda kupiga ngumi katika ukuta. Lakini vile vile bwana shemeji, samani, vile vile Qur'ani imeweka wazi juu ya kuyasolve haya matatizo. Kwa hiyo tufuate mwongozo tu wa Qur'ani.
Sikiliza bana. Kuanzia leo wewe sio shemeji yangu, nimekufuta.
Mimi shemeji yako, dada yako niko naye nyumbani.
Usinilazimishe, unalazimishaje? Kaa naye, wewe sio shemeji yangu. Sikiliza, hayo kakutuma dadangu useme hivyo.
Sasa na wale wajomba zako? Na wale wajomba zako nyumbani?
Wewe unajua unachoongea hapa? Achana nao, mimi sijali.
Hapana, hapana, usifanye hivyo shemeji.
Sikiliza bana. Hili jambo kwa jinsi lilivyo, mwenzie ni mahakama.
Na Qur'ani.
Kule ndo tutakao kwenda kupata suluhisho. Sio haya unayoyasema wewe.
Kwa hiyo Qur'ani utaki sasa.
Qur'ani ya nini? Mimi ushaniona na dini na mambo ya Qur'ani. Wewe vipi bwana wewe?
Wewe elimu yako ya dunia wewe ndio itakusumbua.
Haya ni mambo ya sikiliza. Wewe una elimu kuliko mimi.
Wewe si profesa mpaka mbinguni.
Wewe elimu yako inajulikana hadi wapi? Wewe mbinguni watakujua wewe. Wewe umekuja kudandia mali hapa utajulikana mbinguni. Eh bwana, huyu bwana vipi huyu?
Mzee, mimi nadhani tu
Wewe ungekuwa na mali, ungekuwa na maisha mazuri, usingekuwa unang'ang'ania vikao vya kifamilia hivi.
mimi nimekuja kumwakilisha dada yako.
Sikiliza, sisi tunapigania haki. Na wewe tukishafikia sisi, nakwambia wewe sikutambui.
Kwa hiyo umtambui dada yako?
Tukishafikia hatua ya kupigania haki, tunaongelea elimu.
Mimi namwakilisha dada yako shemeji.
Elimu, tukishafikia kwenye elimu wewe haumo.
Mimi nimo.
Umeelewa? Mimi nataka niongee na ndugu zangu.
Kaka, kaka, kaka.
Wewe una elimu ya dunia tu, mimi na elimu ya dini.
Hebu tukaongee pembeni kidogo.
Sasa unadhania mambo yanataka dini? Hebu njoo, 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 sisi ndio ndugu.
Pembeni kidogo.
Njoeni, njoeni tujadili. Mnatuletea mchezo hapa kwenye mali zetu, mmekuja mmejipanga panga mnataka kuiba. Lete mchezo.